Well, so guys, hapa according to Tash naona anasema, when I married Betty Bayo, I married her along with these kids, so I cannot hand them over to Kanyari. I raised these kids myself, and if he wants to see them, he will have to come and see them with me. Tash, the husband to Betty Bayo, reveals. Where? Sasa hapa itakuwa aje watu wangu? Itakuwa namna gani eh? We? Sasa mnataka kunyang'anya Kanyari watoto wake cha ukweli hmm? Hebu let me just read some comments for you. Tuone Wakenya wanasema nini. Okay. That is true. Even the boy said, I promise you, mom, I will take care of Daddy Tash and Sky. Guys, these kids love Tash more than their father. They are still Kanyari's kid. They are still Kanyari's kids, but the question is, do they love their father? No. Even if Tash take care of them, Kanyari will always see them. What is the big deal? The happiness of the kids matters. They love Tash. Allah. How can you marry children which law states that you just married their mother? I agree with you by full force, Tash. A father who takes care is more important than the father who gives babies to a woman and doesn't care. Where? Let the children go back to their biological father. It does. It does not matter how sweet was the marriage, but Kanyari has the right to take his children. Remember, Tash was the sperm giver and Kanyari is the seed giver. Tafakari. Why men are complaining yet some are deadbeat? It might be okay you married Betty who had kids, but they have a biological father who continued to support them despite all these kitendawili. Tash, you just married their mother. Tash, don't. Did you even hear them jana celebrating? Hai, our guide hapana. Blood is thicker than water, okay? Unless other people's culture allows one to inherit someone's children and convert to belonging, okay? True, this man will marry stepdad, stepmom, I let. Oh, I see only deadbeat fathers are the ones who are complaining about the decision. For now, deadbeat daddies have already learned something from this story for Tash. Baba ni baba, but baba mlezi ndio baba na msinipige mawe. Their father still alive surely. You cannot marry kids alone. It would be interesting to see the marriage certificate. Something make human is who cares about the lifetime. That's the one kids will choose. There is peace of mind. A father who takes care of their children is more important than the father who gave birth to them. Tash can have the kids now, but remember those children are growing up to now. Up to now the difference between biological father and stepdad. If you want peace, my brother, just give the children. Shame on, respect yourself. 2021, 2025, how many years? How old is Sky? She's 13. A good one. You loved both the cow and the rope. Marriage certificate matters. I have a question, but God forbid. Suppose Tash win and is granted custody of the children. Later he dies. Where will the children go? Definitely to Kanyari. Blood is thicker than water. There is a reason the Tash dad and Baba to Kanyari. I agree with you, Tash. The father is someone who takes Who take care of the children all those years, not who dumped them. I mean, Betty trusted Tash a lot. May God connect us with such destiny helper in Jesus' name. You are a good man. That's the legal ways anyway. Tash deserves it. He is the best, best trusted Tash more than anyone in this world. Where? Aha. They look safer more than of that Kanyari. You people, stepfathers huona dust. Kanyari pays fees and you raise them. But you married the mother, not children. Being a biological father means nothing. The time your wife moved out of you, hata kama Tash angekuwa the father of Betty, could not allow the kids to Kanyari. That can't stand in court unless the surviving biological parent is deemed unfit to parent the kids by the courts. He's correct because Betty trusted him with the kids. What if is Tash who died? Could Betty go back to Kanyari? In this case, I'm waiting for the results and the children to go where God wants them to be. These children are getting traumatized by the whole story. Our father is not only who has given birth to you. I support Tash. Let the children stay with their grandmom. Kanyari na Tash, saidieni watoi wakiwa huko. Kwani huna nguvu za kiume kupachika mimba? And remember, this man is young and will remarry. The kids will have a stepdad and a stepmom at the same time. Mungu saidia hawa jamani. Yes, I like that. Kaa na watoi Tash. Take care of them as a family. Continue the spirit of the mother. Azaa wako, acha kugwamia mbegu za wenzako. Tash the best dad. Kwani watoto ni mbuzi? Wataka where they want the biological father. But even if he loves the kids, he might change when Betty is no more. He may look as if he is innocent kwa sura, but something is hidden deep inside. I prefer these kids to be under the care of their shosh. Kanyari and Tash waende watembelee watoto huko. But you married the mother, not the children. Legally, Kanyari is the biological father. Tash akae na watoi, wachana na mabiological za takataka, za matakataka. How can you just provide only food to them for only 4 years, yet unadaisha eti watoto wangu? Shame on you. Ulipata hao watoto wakiwa wazima na baba yao he cares about them. You never collected them in the streets. Up to now, their father pays their school fees. Wewe kazi yako ni sherehe. Endeleza sherehe na utafute bibi. Question is, Tash akioa bibi, roho mbaya, hawa watoi watateseka. Tash alikuwa anawapenda juu ya mama. This is a pure madness. Mbona ukatalie watoto wa wenyewe? Kwani hamnanga nguvu za kiume? You do this in the name of rubbish love, bure kabisa. Kanyari kama angekuwa mzuri angeacha watoto wake before. Kanyari kama angekuwa mzuri angeacha watoi wake before. Kwa hivyo mama aliaga dunia ukiwa na watoi, so lea hao watoi vizuri. If kids were for Kanyari, then give him back his kids, for children can't be raised by stepdad and stepmom while the biological father is still alive and willing to be with them. Or let court help you interpreting this.
We zaa wako, hawa ni watoto wa Kanyari. Will you pay international school fees? Enda zaa wako bwana, wachana na watoto wa Kanyari. Peana watoto wa wenyewe. Hiyo ni uongo, huwezi katalia watoto wa wenyewe. Kwani ni wewe ka ni wako, patia Kanyari watoto wake na ni wake, full stop. Sioni shida, msichana amepita kiwango ya kuteswa na anajua right zake na ndugu yake. If biological father is supporting them, kindly peana watoto wa wenyewe. Ukiendelea una kipendeleo Tash. Hakuna kitu kama hiyo, pea Kanyari watoto wake. But uwezani na wao, cause kaa shule huwezi afford. Peana watoi roho safi, Mungu atakupea wako. Kwa nini ulikubali Kanyari awalipie shule instead ungelipa? Exactly. Well said and best dad ever. Anyone would like to have let Kanyari be good example for the rest remaining calling themselves Baba. What are you talking about? Kwani hauna begu? Watu wengine sijui, like mimi nikiolewa na niko na mtoto, lazima niende naye, nitaachia nani mtoto? Tash angeoa Betty aache watoto nyuma. Tash akae na watoto juu alikubali kuoa Betty na hao watoto, manake aliwapenda. Kanyari angetaka watoto, mbona hakulalamika kabla Betty akufe? Sahii ndio anaona watoto ni wake. Mama akishakufa, Tash ndio baba juu amewalea. Kanyari ako alive, akae na watoto wake. We? But sijui matusi ni ya nini? These kids are big enough to choose who to stay with and who not. Na wenye mnavutiana watoto, stop please. Achaneni wamourn mama yao peacefully. After burial wakubaliwe na wa decide who to stay with. Na msisahau grandma yuko hai. I agree with Tash, baba mlezi abaki na watoto. Tash ako sawa kabisa kuliko Kanyari. Ni ngumu mtoto huyo ni msichana akae na baba mzazi ama nyanya ama dada na marehemu ikishindwa rafiki ikifika mahali huyu ai. Ulioa Betty sio watoto wa Kanyari. Huyu alikuwa wapi kuzaa wake? Watoto ni wa Kanyari. Wewe mwanaume hauna akili, nenda ukazae wako. Kanyari ndio baba ya watoto. Kila mtu azalishe mke wake. Hii mambo ya kupigania watoto sio wako, mkome. Mimi nikioa mke na mtoto, huyu mtoto nitamlea, ila ikifika mahali awe dem au boy, anafaa kujua ako na babake, sio ukose nguvu za kiume unaanza kupigania watoto sio wako. Uwi, ukioa mwanamke it means together with all she has, so watoto ni wako. We? Nalifuta chozi. But Kanyari alikuwa analipa bills. Why didn't he pay to make it complete? Wewe ndio ndume sasa, sio ati hayuko unaacha watoto wake. Hiyo ndio zawadi yako amekuachia. Wewe Tash, achana na mbegu ya wenyewe, tafuta bibi uzae watoto wako, achana na mbegu ya Kanyari wewe. Kuzaa sio kazi, kulea ndio kazi. Wa huyu sasa ndiye mwanaume. Wacha walearn lesson ya kulelewa watoto wao na wanaume wengine. Maybe alikuwa amechukuliwa ukiwa advantage, but huyu mwanaume anaweza wachukua kabisa. I support Tash, sioni maana ya kurudia Watu uliacha wakapata mlezi. Na kwa mwanaume mwenye mnadhani kutuma pesa ya matumishi ndio kila kitu kwa watoto. Poleni sana. So guys, allow me to end this video here and let me know what you think.